Chopata nikiomba walisema kitakwisha, nikitoa shukurani hadharani wakasema najigamba. Hao binadamu walinipa wiki, sasa imepita miaka bado wanasubiri.
Haleluya. Haleluya. Rapashandaredosika. Rimashakarabasaya. Mungu anataka watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Anasema saa ipo tena saa yaja ambao waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Mungu anahitaji watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Jesus. Jesus. Nikuruhusu sasa, ninasema nguvu ya ushindi. Somo letu la leo tunaloenda kujifunza ninasema nguvu ya ushindi. Haleluya. Hicho ndicho kitu ambacho Mungu amekusudia kujifunza leo. Kama una daftari, kama una sehemu ya kuandika, unaweza kuandika. Nguvu ya ushindi. Na kuomba ukae kwa utulivu. Kama unaweza kutulia, utulie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nguvu ya nini? Nguvu ya ushindi. Sasa kabla ya kwenda kuongelea ushindi, tunataka tuongelee nguvu. Kwenye Kiingereza sema victorious power or power of victory. Power of victory or victorious power. Maana yake ni nguvu inayokupelekea kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ambayo ukiwa nayo lazima ushindi upatikane. Najua kwa nini tunasema ushindi. Hatuwezi kusema ushindi kama hakuna ushindani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kusema ushindi kama hakuna kushindana naye. Ili tushinde lazima tushindane. Na wakati tunashindana tuwe na uhakika wa kufanya nini? Wa kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 inajaribu kuongelea kushindana. Inasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo tunashindana lakini si kimwili, tunashindana kiroho. Kuna mashindano ambayo mashindano hayo sio ya kimwili, ni mashindano ya kiroho. Sasa kama ni kiroho, tunashindana na nani? Tunashindana kiroho katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa pepo wabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nikasema kuna nguvu ya ushindi. Nataka kwamba ujue ushindi ni kile kitendo cha kuchukua ubingwa, cha kuchukua mafanikio yote. Mlikuwa watu wawili kupambania mafanikio. Katika yale mafanikio mimi nataka yao ya kwangu na mwenzangu akose. Kwa hiyo ninayefanikiwa ninasema nimeshinda, si ndio? Haleluya. Kama tulikuwa tunashindania hii watu wawili, huyu anavuta mimi navuta, kama ilivyo. Ni upendeleo anaokuwa nao mtu kuwazidi wengine wa kufanya jambo. Yeye anakuwa na upendeleo wa ziada. Kwamba okay, wote tunatembea. Sisi tukitembea tunaishia mahala fulani, ila mwenzetu ana uwezo wa kuongeza maili kadhaa, maanake ana nguvu ya kufanya ile jambo tofauti na sisi. Tumeelewa? Inayotupelekea kushinda. Kwa nini tuhitaji nguvu ya kushinda? Kwa sababu tunaoshindana nao wana nguvu. Okay, ngoja nije. Ulimwengu wa roho, katika wokovu, katika Ukristo, katika Yesu kuna nguvu ya Yesu, si ndio? Lakini tusahau katika upande wa pili kuna nguvu ya shetani. If there is the power of God, there is the power of magician power, power of devil. Are we together? This power of darkness is there to hinder us. Tunaelewana hapa? Hii power, hii nguvu ya shetani iko pale kwa ajili ya kuturudisha chini, ya kutukandamiza, ya kutufanya tusiweze. Na yenyewe ni nguvu. Unajua naweza nikaongelea nguvu ya shetani watu hawaiwezi. Sikiliza, shetani ana nguvu. Ulimwengu wa roho pande zote kuna nguvu. Kuna nguvu ya Mungu, kuna nguvu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niongelee nguvu hizi zinazotenda kazi. Kila nguvu ina namna yake inavyotenda kazi. Lakini katika hizi nguvu tunapozishindanisha ndio tunataka tupate nguvu ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Shetani ana nguvu. Tunaelewana? Na akajua ili ushinde ulimwengu wa roho, ili ushinde katika vita, lazima uwe na nguvu ya kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikueleze hizi nguvu zinavyofanya kazi. Ili uweze kushinda kwenye ulimwengu wa roho, lazima uwe na nguvu katika ule huo ulimwengu. Aidha ulimwengu wa mwili wa roho katika Yesu uwe na nguvu, au ulimwengu wa shetani uwe na nguvu.